Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema somo unalolikataa kujifunza katika maisha ndilo linalozaa maumivu, ndilo linalozaa kilio. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kuna nyakati katika maisha unahisi umechoka moyoni, unajiuliza kwa nini jambo hili linarudia tena na tena. Unajaribu kubadilisha mazingira, unajaribu kuhama mahali unapoishi, unajaribu kubadilisha watu, unajaribu kubadilisha mipango uliyokuwa nayo, lakini maumivu yale yale yanarudi kwa sura mpya. Leo nataka nikushirikishe ukweli wa kiroho. Kila somo katika maisha unalokataa kujifunza litarudia kwa maumivu hadi utakapojifunza. Biblia inasema katika Zaburi ya 119 ule mstari wa 71, ilifaa kwangu kuteswa nipate kujifunza sheria zako. Ilifaa kwangu kuteswa nipate kujifunza sheria zako. Hii ina maana moja nzito sana. Mateso si adhabu, au maumivu si adhabu. Mara nyingine ni darasa. Mungu hutumia maumivu kukufundisha pale ambapo masikio ya kiroho hayakusikia kwa amani. Anatumia changamoto pale ambapo hatukusikia ushauri, na hutumia kurudia kwa hali ile ile pale ambapo tulikataa kubadilika ndani. Hebu niseme jambo hili tena kwa upole mkubwa. Maumivu hayaji kukuangamiza, yanakuja kukuamsha. Waebrania 12:11 Biblia inasema hivi: kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Maneno haya yanatufundisha nini? Anaposema wao waliozoezwa nayo, kwa lugha nyingine, wale ambao wamekubali kujifunza, wale ambao wanatambua kuwa maumivu yanamsaidia yule anayekubali kufundishwa, si yule ambaye anayakimbia maumivu. Kiakili unaweza kubadili nje, lakini Mungu anatazama ndani. Unaweza kubadili kazi, unaweza kubadili mazingira unayoishi, lakini kama tabia haijabadilika, somo linarudia. Unaweza kubadili watu, lakini kama fikra zijaponywa, jeraha lile lile litaguswa tena. Ndio maana uponyaji wa kweli hauanzi kwa mazingira, unaanza moyoni. Pale unapokubali kusema, Bwana, nifundishe kile ninachokataa kukiona ndani yangu, hapo ndipo nuru huanza kuingia. Nihitimishe kwa staili hii. Fanya maombi, mwambie Mungu, nakuja mbele zako nikiwa mnyenyekevu, Nisaidie kuona kile ambacho nimekuwa nikikikimbia, nimekuwa nikikataa. Nifundishe kile ambacho nimekuwa nikikataa kujifunza. Niponye fikra zangu, niguse moyo wangu, nibadilishe ndani ili nisirudie tena maumivu yale yale. Leo nakubali somo, nakubali uponyaji, nakubali mabadiliko kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapofanya sala ya namna hii, mkono wa Mungu unakuwa pamoja nawe kukuponya. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.